Kulikuwa kuna story kwamba kundi lao la Jambo Squad limevunjika, unajua eh?
Siku nyingi sana hiyo story ipo, lakini ubaya ni kwamba kila ukikutana nao, ukikutana na huyu anakwambia hapana, ukikutana na huyu anakwambia hapana, lakini hatuoni kazi za pamoja.
Anasema hiki, akisema okay. Okay. Sasa ngoja kwanza Nigga C, ukweli uko wapi kuhusiana na hii story?
Ya, unajua mambo ni mengi alafu muda mchache. Unaona, na katika maisha mambo yanaenda yakibadilika. Umeshaona? Kwa hiyo mimi na Ordinali watu wanahisi tumegombana, wanadhani Jambo Squad labda imekufa, lakini kitu ambacho kwa upande wangu na kwa mimi ninavyosema na kwa upande wetu kwa niaba ya kundi, Jambo Squad ipo, kwa sababu Jambo Squad tunasema Jambo Squad for life. Jambo Squad si ndo maisha yetu. Na sisi hapa hatujaanza muziki tukiwa madogo. Kama dogo fulani ndo sisi tunaanza muziki tukiwa watoto. Na Jambo Squad hatukuiunda tukiwa madogo. Tuliunda tukiwa watoto, yani tulikuwa ni watoto. Kwa hiyo tumekuwa pamoja. Kwa hiyo wanasema kwamba damu ni nzito kuliko boga. Sisi hatuwezi kutengana, sisi ni kama ndugu kwa sababu sisi ni damu moja. Umeshaona? Ila tu imetokea kwamba sasa hivi labda Odi anakuwa yuko Dar sana. Mimi niko Arusha nafanya bishi zingine. Na sisi tunajiita maalmando. Almando ni mwanajeshi mpeleka silaha vitani. Umeshaona? Kwa hiyo akiwa huku lazima niwakilishe, na mimi nikiwa Arusha pia namwakilisha. Na kama sasa hivi nimekuja Dar, yeye kwa Arusha pia namwakilisha yeye. Ila watu waliozoea kutuona pamoja kwa muda mrefu. Kila kitu tunafanya kwa pamoja, lakini pia wakumbuke zamani za kale tulitoa ngoma kama Disco Malapa, ngoma yangu. Ordinali kwenye video aliparticipate kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alitoa Jogo Kichaa kwenye video, mimi nilikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Mpaka kuna mtu anajua Disco Malapa tulimba Jambo Squad wote. Mpaka kuna mtu anajua Jogo Kichaa tulimba Jambo Squad wote. Kwa hiyo ile ni kama blood, lakini ilifikia muda fulani tukaanza kufanya ngoma za kwa pamoja baada ya kuchukua tuzo, ngoma nyingi tulirekodi pamoja. Sasa watu wanavyoona sasa hivi, Odi kaachia ngoma yake, labda mimi nimeachia ngoma yangu, wanahisi tumegombana. Ni solo projects, lakini zote zipo chini ya Jambo Squad.
Sawa, Nigga C katoa ufafanuzi huo mzuri kabisa babu, ambao umeuona kama ambavyo huo unasema. Vipi lakini kuhusiana na una ngoma yako moja, video vixen wa hii ngoma inasemekana kwamba ni mwanamke wako alikuwa, na kuna matukio mengi sana ambayo yalikukuta mara baada ya kufanya hii video, huyu video vixen wako. Hem, tusimulie basi japo kidogo sisi kwenye Clouds leo tufahamu vizuri Nigga C, ilikuwaje?
Da, bana, ile issue ilikuwa kubwa sana na sikutegemea kama itakuwa kubwa kiasi hicho. Umeshaona? Yule manzi matatizo yalitokea watu kabla hata ya video ni kwamba manzi alinidanganya mimi kwamba anasoma chuo. Manzi alisema anasoma Kenyatta University. Kwa hiyo mimi nikajua mimi na date na mtoto wa chuo Kenyatta University. Kumbe yule manzi bana, yeye alikuwa anasoma form 3 Winning Spirit pale. Lakini mimi nilikuwa sijajua kitu kama hicho. Umeshaona? Kwa hiyo mambo yaliendaenda sometime nini, demo kaja akanidanganya kwamba ana mimba. Umeona? Kwa hiyo aliponiambia ana mimba, mimi na kazangu kipindi Sanawari ghetto pale. Nikaona poa, nishampa mtoto watu mimba, kwa hiyo siwezi kumwacha. Umeshaona? Lazima nimsupport. Kwa hiyo nikamchukua nikakaa naye ghetto kama wiki mbili tatu. Muda huo mimi najua ni demu wa chuo. Kumbe huko kwa mzee anatafutwa kinyama. Kwa hiyo nilitafutwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wazazi wake bado walikuta mimi ni chali tu, chali mdogo. Alafu sina kitu, kwa sababu walihisi huyo atakuwa alimshawishi mtoto ni mtu wa aina gani, kwa sababu mtoto kwanza ni mkali, kwa wanao hela, umeshaona? Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nina hela pia ningefanya kitu mbaya. Ila akajua tu mtoto mwenyewe amedata, si unajua zile. Lakini baada ya kusamehewa baadaye tena ikatokea kwamba oh, jamaa amefanya video ni ya uchi, amefisha mtoto uchi, si unajua zile watu wapembe pembeni pembeni. Lakini sasa ilibidi mimi nipeleke, nimtume director apeleke ile video kwa mama yake. Kwa mama yake akaangalia ile video, akaona mbona mtoto amevaa tu nguo kiheshima. Umeona? Nguo, mikono hajaonyesha, tumbo hajaonyesha, mapaja hajaonyesha, umeshaona? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mama yake ndo akaruhusu bana hii ngoma ifanye itoke. Kwa hiyo ilikuwa ni issue kubwa sana ambayo nikichambua sana kindani nitarudisha machungu ya zamani.
Sawa, haina noma Nigga C. Tumalizane na hii project yako mpya. Ni project ya aina gani, ideas na kila kitu kwa ujumla, kwa sababu ni project ambayo inafanya vizuri hivi sasa, ina siku chache tu toka umeiweka kwenye platform yako.
Bana, hii ngoma yangu ambayo sasa hivi nimekuja kuitambulisha inaitwa Utanitaka. Na idea ilikuja studio tu, umeona, nilienda pale Wanene kwa Gonja pale, kanipigia beat kali, akaniambia nigee beat kama inakufaa hivi, umeshaona. Okay, poa. Kwa hiyo nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili pale, nikarudi kesho yake nikapata idea. Utanitaka ni idea ambayo nakwambia, je, utanitaka? Yaani nakupa swag fulani, maneno fulani, story fulani kuhusu mimi, alafu nakuuliza je, utanitaka? Kwa hiyo Utanitaka ni ngoma ambayo najielezea mimi kama mimi kwamba kuna mapigo ambazo ninazo, Kuna mistari ambayo unaitoa, kuna maelezo ambayo unakupa, alafu sana nakuuliza, je, utanitaka? Yaani kutokana na hiyo maelezo yangu, je, utanitaka? Na hata ukinitaka, je, utanipata? Na hata ukinipata, je, utaniweza? Na hata ukiniweza, je, utanimudu? Kwa hiyo utanitaka.